Tuma, tunaongelea nini sasa hivi?
Mada yetu ya kwanza Dani inasema kukithiri kwa ugonjwa wa kisukari.
Kukithiri,
Kuki, yeah, kwa ugonjwa wa kisukari.
yes, kwa ugonjwa wa kisukari. Tunajaribu kuangalia ugonjwa ambao, unajua kipindi cha Minibuzz huwa kinaongelea masuala tofauti, saidi ya kiuchumi, ya kisiasa, michezo, burudani, changamoto na kadhalika. Na magonjwa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo huwaga mara moja moja tunajaribu kuleta ugonjwa fulani kwenye mwanga, tuongee, tuone unavyotuathiri, tuelimishe watu juu ya madhara, jinsi ya kujikinga, na mwisho wa siku tujenge taifa lenye afya zaidi.
Ni kweli.
Kwa hiyo leo nadhani kisukari ndio kwenye agenda yetu na tunataka kuongea na Tanzania.
Ni kweli.
Brother, ugonjwa wa kisukari ukoje?
Sijawahi kuuguza mgonjwa wa kisukari kwa ukaribu, ila tu nawaona wanakonda sana. Ndio hicho tu ambacho huwa nakijua, wanapungua sana. Yaani mtu anakuwa mnene leo, ukimwona baada ya muda mfupi anakuwa amepungua sana.
According to definition yetu ya kisayansi Tuma, hii hapa labda wape inasemaje kuhusu kisukari?
Ndio. Yeah. Kisukari ambayo kwa jina jingine inaitwa diabetes ni ugonjwa unaoonyesha viwango vikubwa vya glucose katika damu.
Sababu yake?
Sababu yake ni uhaba wa homoni ya insulin mwilini au upungufu wa uwezo wa mwili wa kukubali insulin.
Safi. Na inasema dalili za kisukari pamoja ni kiu ya maji isiyoisha, njaa kali, kwenda haja ndogo mara kwa mara, vidonda au michubuko kuchukua muda mrefu kupona.
Kupona, yeah.
Nyingine ni ngozi kuwa kavu na kuwasha, kuwa na ukungu machoni, kuchoka kusiko kwa kawaida, hisia kupungua katika vidole na viganja mikononi na miguu, na kuwa na ukungu katika fizi, ngozi na kibofu cha mkojo na kupungua uzito kama alivyosema.
Yeah.
Lakini ili tufahamu zaidi ugonjwa huu, hebu tuzame ndani kwenye kile kipengele chetu ambacho tunajaribu kuongea na mtaalamu wa mada husika ambaye atupa undani wa mada hiyo, alafu tusaidie tukirudi kudadavua kwa undani zaidi.
Yeah.
After rudi baada ya kuibuka kwenye kuzama ndani.
Niko hapa katika hospitali ya Kairuki na niko na Dr. Ngemera. Leo tutazungumza kuhusu ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari ni ile hali ambako inatokea kwamba sukari ambayo iko kwenye mzunguko wa damu inakuwa ni kubwa kuliko kiwango kinachotakiwa. Hii hutokana na kuna homoni inaitwa insulin inakuwa imepungua. Kwa hiyo ikipungua, ina maana kwamba sukari itaendelea kubaki kwenye mzunguko wa damu, na mwisho wa siku ni kwamba ile sukari haitaenda kufanya kazi inayotakiwa kufanya mwilini. Yaani mwili unategemea sana sukari ili kutengeneza calories.
Huu ugonjwa zamani ilikuwa inaonekana unawapata watu wenye umri mkubwa, lakini sasa hivi imebadilika. Inatokana na nini?
Kuna aina mbili za kisukari. Kuna ile sukari inaitwa diabetic type 1, ile inapata hata kwa watoto wadogo. Lakini ile type 2 ambayo ina zamani ilikuwa inapata watu wa umri kuanzia miaka 40 45 kwenda mbele, lakini sasa hivi unakuta hata watoto wadogo wanaipata. Ni kwa sababu ni vyakula tunavyokula na maisha tunayoishi kwa ujumla yamebadilika.
Diabetic type 1 ikoje?
Yeah. Diabetes type 1 ni kwamba inatokea kuna magonjwa ambayo yanasababisha ile pancreas ambayo inatoa insulin ambayo inakuja kushughulika katika kurekebisha mzunguko wa sukari inayozunguka mwilini inakuwa imeharibika. Sasa mwisho wa siku ina maana kwamba hamna insulin, kwa hiyo mgonjwa anakuja kupata kisukari. Yaani sukari imezidi kwenye mzunguko wa damu. Kwa hiyo hiyo inaweza kaanzia hata kwenye umri mdogo.
Kuna tahadhari zozote mtu anaweza akachukua ili aweze kujiepusha?
Ile type 1 ile huna jinsi yoyote ya kuweza kuepuka. Lakini kwa aina ya pili tumeona kwamba vyakula tunavyokula, kutofanya mazoezi ni sababu ambazo zinaweza kupelekea mtu kupata kisukari. Kwa mfano, vyakula vyenye wanga ni kama wali au tunapendelea sana kula kama ugali ambao umekobolewa. Ule ugali tunaokula ambao umekobolewa au wali tunaokula, ina maana kwamba unakuwa na kiasi kikubwa cha sukari. Unapokuja kula kikayeyushwa, kiasi kikubwa cha sukari kinapatikana, kinaingia kwenye mzunguko wa damu. Sasa kila ambacho hakitakiwi mwisho wa siku kinakuja kubadilishwa kupelekwa kwenye mafuta. Sasa ndio mtu anakuja kupata vitu kama kitambi.
Ushauri wako ni nini kama specialist?
Nadhani inabidi jitihada zifanyike zaidi kuweza kuwaelimisha zaidi, kwa sababu ni wachache sana. Hasa mtu unakuta asubuhi akiamka, maisha ni ametoka na gari lake nyumbani, ameenda ofisini, ofisini amekaa ofisini, jioni anarudi nyumbani, hapati muda kufanya mazoezi. At least mtu angekuwa anafanya mazoezi angalau apate dakika 30 kwa siku kuweza kufanya mazoezi, na ile itapunguza kuweka uzito wake sawa na kupunguza ile riski ya kuja kupata kisukari kwa baadaye.
Natumaini hiyo Zama Ndani imewapa mwanga kidogo katika hasa hususan ugonjwa wa kisukari.
Tumerudi, tumetoka kuzama ndani, tumeshaibuka na ametoka kumsikia daktari pale kutoka Kairuki akielezea mtazamo wake kuhusu ugonjwa huu. Brother, ulikuwa unasema kwamba ugonjwa huu una dawa yake ya kiasili, pamoja na kwamba mazoezi na kadhalika. Dawa gani?
Ugonjwa una dawa yake. Dawa yake ni ya kienyeji, kwa jina kwenye Kiswahili ni gugu. Sawa? Na ile dawa ukimpa mgonjwa wa
Kwa kienyeji inaitwaje? Yaani jina lake asili hilo ambalo unasema kwa Kiswahili gumu.
mnyabulika, unaona sasa
Mnyambulika.
Kilugha gani?
hiki cha Bukoba hiki.
Aha, okay.
Kikoje?
Sasa hiyo dawa mtu anapoipata, hata kama ile ina magonjwa mengi inaua, yani inasafisha ile dawa.
Msafisha.
Nasikia hata pale nani ipo mlimani wanauza kijiko karibu 90,000, sawa, 90,000 kijiko cha chai.
Elfu ngapi?
Lakini ile dawa ukiipata, kuna jinsi inavyochanganywa. Kuna watu baadhi nimewapa wengi tu hapa, nimewatumia, lakini mimi sijui zaidi, huwa naagiza, nawapigia simu wazazi, wanapona.
Na wanapona kabisa,
Na unakuta mwingine ana sukari, vidonda vimishe visivyopona vya muda mrefu, anapata dawa na anapona,
na afya inarudi, uzito unarudi.
narudi tu sawa.
Sasa kwa nini haijulikani? Maanake inasemekana haina tiba.
Unajua tiba ipo tu vijijini.
Tiba ipo.
Hata malaria walikuwa wanaita ni kwetu wanasema ni sababu ya jua kali, lakini hawajui kama ni malaria. Unachumiwa dawa unakunywa tu kawaida na malaria inaondoka.
Hayo ndio mambo ya Minibuzz. Shushe watu alafu mada yaendelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka, wengine wamepanda, na maoni ya Tanzania yanaendelea kusikika kitaifa kupitia TBC1 kwenye kipindi cha Minibuzz. Mada hewani, kama umefika nyumbani, umetoka kuhangaika, umechoka, umekaa kwenye kochi chako kigoda, mkeka, kochi, sofa set, whatever unachokaa, karibu, tunazungumzia kuhusu ugonjwa wa kisukari.
Sofa set.
Sababu Minibuzz inaongelea masuala tofauti, mengine ya kiafya kama leo unatuathiri vipi? Tumetoka kusikia kuna dawa ya kienyeji pia imesemwa, tuongee na Tanzania inaathiri vipi?
Ugonjwa wa kisukari upo na kwa sasa hivi upo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu inaonekana kwamba matumizi yetu ya vyakula tunavyotumia sasa hivi yamekuwa ni ya kisasa kuliko vile walivyokuwa wanatumia wazee wetu zamani.
Yeah. Sio asili. Yeah.
Sio, yaani tunatumia vyakula vya kisasa, kwa mfano kuku, labda nyama nyingi,
Ya kisasa ndo yapi hayo?
Mafuta.
au vyakula kama sasa hivi hakuna Mtanzania anayekula chakula labda ni kijijini zaidi, labda ugali ambao uko asili kabisa, mahindi yameenda tu yakavunwa yakaenda yakasagwa, lakini sasa hivi mpaka tukoboe labda mara mbili mara tatu.
Eneo kubwa ambalo wengi wanapata ugonjwa huu wa kisukari, ingine unaweza kukuta ni inafuata wanaita mila, yani katika ukoo.
Uko.
Unaweza kukuta kisukari kinatembea ndani ya ukoo mmoja baada ya mwingine. Kwanza kinaleta sana unanenepa ghafla, alafu una sweti sana, alafu
Unaenda.
haja mkojo mara kwa mara, alafu kuto kufanya mazoezi.
Sisi wakati tunakuwa tukiwa wadogo, kisukari tulikuwa tunakijua kwamba ni kwa ajili ya watu fulani tu, kwa maana kwamba labda ni watu wenye pesa sana, afu ni watu wazima tu ndo wanaugua kisukari.
Watu fulani gani?
Yep.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, maisha yanabadilika na mfumo wa maisha unavyobadilika, imefikia tu mpaka watu wa kawaida kabisa anaugua kisukari, mtoto unakuta pia anaugua kisukari. Na kama alivyosema mama, tatizo kubwa la kisukari ni mfumo wa chakula, the way tunavyokula. Na hivi watu wengi tunakula vitu ambavyo sio natural, yani tunakula hizi junk food wanaita wenyewe yani. Kwa hiyo tunapenda kula mabaga haya manini, lakini vitu vyote ndani yake vinakuwa ni
Si tamu lakini sasa.
Tamu.
tamu ndio. Sasa ndio wenyewe wanasema kwamba hii sukari ni sweet poison, ni sumu lakini ni tamu.
Chakula tamu.
Tamu.
Kwa hiyo ili kucontrol hili swala, kwanza kabisa ni kuwa na nidhamu katika masuala ya kula. Turudi kama zamani, tutule vitu ambavyo ni natural, vitu ambavyo vinajenga nguvu, vitu ambavyo vitatupa zile immunity zetu ziwe strong katika kufight magonjwa ambayo yanakuja.
All right. Tushushe watu alafu tuendelee na mada. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka, wengine wamepanda. Tunamalizia mada ya kwanza ambayo tunazungumzia kuhusu ugonjwa wa kisukari na unavyoathiri Watanzania. Tuma kuna data inaonyesha jinsi ukubwa wa ugonjwa huu ulivyo.
Ehe, huku kutokana na shirika la afya duniani WHO, unasemekana kwamba mwaka 2011 watu milioni 366 walikuwa wanaugua ugonjwa wa kisukari na mpaka mwaka 2030 idadi itakuwa imekadiriwa kufikia milioni 552.
Afrika je?
Na Afrika inasemekana kwamba watu milioni 14 na nusu wanaugua ugonjwa huu.
Na nusu.
Na itakapofika mwaka 2030 itakuwa wamezidi watu milioni 28.
Do.
Na hii ni zaidi ya 90%.
Unajua ukiwa na maisha mazuri, wewe kupambana na kisukari ni mtihani.
Eh?
Ni mtihani.
Kwani
Ila kwetu sisi watu wa kawaida, wapi?
hatupate kisukari?
Kawaida.
Sababu daily unatembea, daily unafanya kazi ngumu.
Mitihani.
Alright. Anyway, mada ya kwanza imeisha, Watanzania wameongea, tumetoka kufahamu ugonjwa huu wa kisukari, tumetoka kuona jinsi unavyoathiri maisha yetu na kwamba upo sana. Tumeona 2030 utakuwa na watu wengi sana wanaumwa ugonjwa huu, milioni 28 Afrika. Kwa hiyo tujitahidi tubadilishe diet yetu, tujitahidi tufanye mazoezi sana, tujitahidi kuwa watu active ili tujaribu kuangalia ugonjwa huu, maana kwa kweli unatesa.
Yeah. Ndio, kabisa.
Tuma, yaani ugonjwa wa kisukari unatesa sana. Aha.
Kabisa sana sana tu.
Alright.